Vijiji zaidi ya 9,000 vimefikiwa na nishati ya umeme kupitia wakala wa umeme vijijini REA. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amesema hadi kufikia Juni mwakani vijiji vyote nchini vitafikiwa na huduma ya nishati ya umeme. Sofia Kumkana ameandaa ripoti hii.
Uchumi wa viwanda ni ajenda inayobeba mustakabali wa maisha wa Tanzania, huku nguvu kazi kubwa ya uzalishaji mali ikiwa vijijini. Tayari serikali ya awamu ya tano imewezesha upatikanaji wa nishati ya umeme kwa vijiji zaidi ya 9,000, huku usambazaji wa gesi asilia ukitajwa kuchochea mapinduzi ya viwanda. Uwekezaji ulioigharimu serikali zaidi ya shilingi trilioni 1 katika uzalishaji wa umeme na shilingi trilioni 2 katika kusambaza umeme vijijini.
Na umeme umeshaanza kuingia kwenye gridi ya taifa. Hiyo ni mafanikio ya kwanza nilikuwa nasisitiza ya kuzalisha umeme, na kwa kweli pamoja na vyanzo vingine vidogo vidogo kuviboresha, sehemu kubwa ya miaka hii mitano tumewekeza kwenye chanzo cha gesi. Kwa shirika letu kwa sasa, kwa mara ya kwanza na probably katika miaka mingi, shirika la umeme Tanzania TANESCO limeanza kujitegemea. Na wanasema ile kuishi bila kutegemea ruzuku ya serikali, kwa sababu wameboresha ufanisi, wameboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile shirika letu limeachana na utegemezi wa mitambo ya kukodi.
Eneo la madini limemulikwa kwa kiwango kikubwa, serikali ikiweka udhibiti wa utoroshaji wa rasilimali hiyo, ikiwemo ujenzi wa ukuta katika mgodi wa Tanzanite uliopo Mirerani na uanzishwaji wa masoko 31 na vituo vya madini 39. Uimarishaji wa mifumo ya kisheria na kitaasisi katika sekta hiyo umezalisha mabilionea wapya wazalendo.
Lakini kwenye kipindi hiki cha miaka mitano serikali imefanya jambo jingine kubwa sana la kimageuzi kwenye sekta yetu ya madini kwa kuanzisha masoko ya madini na kupunguza, ambayo yamesaidia kupunguza upotevu wa madini nchini. Katika zama zile ambazo hakuna masoko, hakuna mifumo ya ulinzi, Mzee Laizer asingeweza leo kuwa shujaa wa dunia, shujaa wa Tanzania kwenye Tanzanite, kwa sababu yale madini sijui kingetokea nini, lakini yani isingekuwa historia, tusingejua hata yupo. Lakini kipindi hiki ambapo serikali imewekeza kwenye mifumo ya uwazi, masoko 31 ya madini yameanzishwa na kuna vituo vidogo vidogo.
Tayari serikali imevunja rekodi ya ukusanyaji wa mapato yatokanayo na madini kutoka lengo la shilingi bilioni 470 hadi kufikia shilingi bilioni 528 kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Sofia Kumkana, TBC, Dar es Salaam.